Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Shalom, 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 taifa la Bwana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Huu ni muda mzuri sana ambao tumepewa na Bwana ili tuhudumiwe naye, ili tubarikiwe naye, ili tufunguliwe naye. Ninakukaribisha, ninakualika mpendwa msikilizaji wangu. Ninakuita uwaite pia na kuwaalika watu wengine waje karibu na redio. Muwe kando kando nyote karibu na redio. Ninakuomba umwalike mtu mmoja, wawili, watatu, na kama unamjua mtu ambaye ana shida ya kiafya, kama unamjua mtu ambaye ana shida kwenye biashara, kwenye familia, kwenye uzao wake, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, ni muda mzuri umwambie aweze kusogelea redio yake ili tupate kuhudumiwa na Mungu, ili tupate kuponywa na Bwana. Kwa kipindi hiki cha Bwana ambacho ametupatia, kipindi kizuri cha Sauti ya Uponyaji. Karibu, ninawaalika nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtangazaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni mimi Mama Neema Lezin. Na nitaomba kama una nafasi ya kuandika ama kama una simu, ninawapatia namba za studio kwenye mtatuandikia na kwenye mtatuitia. Nitasema kwa utaratibu ili mtu asiseme ya kuwa hakusikia vizuri. Namba ya simu ambayo utaweza kutuita ni plus 243 85 88 92 555. Plus 243 85 88 92 555. Kuna pia namba ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Nitarudilia tena plus 243 81 20 87 056. Kuna pia plus 243 99 42 22 656. Kama utatoa ujumbe SMS unaweza kututumia kwa nimero hizi plus 243 89 74 54 528. Nirudilie tena plus 243 89 74 54 528. Kuna ya pili plus 243 97 41 58 583. Hiyo ndizo namba zetu za kutuma SMS. Kuna pia namba nyingine ambayo unaweza sasa ukatume hata SMS baadaye. Namba ya kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni plus 243 96 22 02 128. Ninarudilia tena plus 243 96 22 02 128. Ile usiite, lakini utatuandikia, ama ukipenda kuita utaita baada ya kipindi. Aksanti sana na Mungu atubariki sote, amen.
Mwenyewe utafanya njia.
Asante, ninawasalimu wapendwa wetu ambao waliweza kutuandikia kwa wiki ambayo ilipita. Ninakusalimu ndugu Aksa, wewe ambaye unaishi pale Kizigo. Ninakusalimu na jamaa lako. Mama Gislene, ulisema unapatikana pale Turunga, ninakusalimu. Kajalazi, ulisema unaishi Lukwinja, ninakusalimu, mbarikiwe. Couple Christian, ulisema unaishi Kajede, mubarikiwe. Murula, ndugu Murula, ulisema unaishi Kabamba, mbarikiwe. Mama Asha, unaishi pale kwa afya bora, aksanti mama. Mama Munyaweza, tunakusalimu. Ndugu Eritie pale Birere, ubarikiwe. Ndugu Arerimana Idefos pale Rwanda, tunakushukuru na kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa muko wengi sana ambao munatufata. Asante na Mungu atubariki. Karibu, karibu kwa kipindi hiki. Tuwe na maombi ya ufungulifu. Tunakushukuru e Mungu Baba yetu ambaye unatupenda, wewe ambaye hauwezi kutuachilia. Tunasema asante sana kwa upendo wako mkuu kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa Kristo, haya ni madhabahu ambayo umeweza kututengenezea kwa ajili ya sisi wana wako, ili tuje kila mara mbele zako na kuleta malalamiko yetu mbele zako na kuleta mizigo yetu inayotuchokesha mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo tunakuhitaji e Kristo Masia, utuhudumie moja kwa moja. Wana wako ni wengi ambao wanasikiliza sauti hii. Katika jina la Yesu Kristo utuguse moja kwa moja. Wale ambao wana shida hii na ile, Kristo Yesu tunaomba uwaguse, tunaomba uwaguse, utushiriki mwanzo hadi mwisho ya kipindi hiki. Tunakuhitaji e Kristo Yesu, tunaomba na kukushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao tunawaletea siku ya leo. Na somo letu la siku ya leo tunalipata ndani ya kitabu kile cha Mathayo. Tukamate kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 10, tutaanzia mstari wa 34 mpaka ule wa 39. Lakini tena tutakamata kile kitabu cha Mathayo na mstari wa 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ni neno la Bwana. Tusome pia ile sura ya 11 na mstari wake wa 12. Tunasoma katika jina la Yesu. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Version yangu yengine Swahili Kongo inasema ufalme wa Mungu unavumilia ukali na watu wakali wanaukamata kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unavumilia ukali na watu wakali wanaukamata kwa nguvu. Hilo ndilo neno la Bwana, mpendwa msikilizaji. Mpendwa wangu, kuna bei ya kumfuata Yesu. Kuna gharama ya kumfuata Yesu. Il y a un prix à payer. Unapokubali kufuata Yesu, kuna mambo ambayo utaachana nayo. Kuna mambo ambayo utayaacha kwenye maisha yako. Kuna tabia ambazo utaachana nazo, tabia ambazo hazifai kwa ufalme wa Mungu. Tuone mfano. Unapokubali kumfuata Yesu, ulikuwa baba na una mke wa pili, ni sherti kuachana na mke wa pili, ni sherti kuachana naye. Unapomkubali Kristo na ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unavaa mavazi za kikahaba, utaachana na zile stile za namna ile. Unapomkubali Yesu na ulikuwa mtu wa kufrekante maboite de nuit, utaachana nazo. Unapomkubali Yesu, kumfuata Yesu katika maisha yako, na ulikuwa mtu ambaye anavuta bangi, utaachana nayo. Mahali hapa ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 11 na ule mstari wa 12, hapa tunaongelea habari za Yohane Mbatizaji aliyetangulia Yesu Kristo katika huduma. Mafundisho ya Yohane Mbatizaji ilikuwa baze juu ya kutengeneza njia ya Bwana. Na sasa mafundisho hii iliwakasirikisha watu wengi kwa kipindi hicho. Iliwakwaza Wayahudi, ikawakwaza wanadini, iliwakwaza watu wa serikali na ilimkwaza hata na mfalme mwenyewe, Mfalme Herode, yule ambaye alikuwa amechukua mke wa ndugu wake. Yohane aliweza kusema na kukemea uovu wote kwa ukali sana. Yeye hakumwogopa mtu. Yohane alikuwa kabisa, ukifika mbele zake atakuambia kosa lako na atakwambia kipi cha kufanya. Watumishi kama huyu Yohane Mbatizaji ndio wanafaa kwa ufalme wa Mungu. Watumishi kama huyu Yohane Mbatizaji ndio wanafaa kwa kujenga ufalme vilivyo. Dunia ya leo tunahitaji watumishi ambao wataweza kuhamakia uovu kwa nguvu zote na ukali wote. Dunia ya leo tunakataa wale ambao wanabembeleza bembeleza, lakini tunawahitaji watumishi ambao watakuwa kapable kuhamakia uovu kwa ukali na nguvu zote. Hapana wale ambao watabembeleza, wanabembeleza Mkristo ni japo wanajua gisi anaishi ndani ya zambi. Kumekuwa parmi watumishi wa Mungu wale ambao wanahamakia uovu kabisa, na kumekuwa wengine ambao wamenyamazia kosa ama zambi kwa kuogopa Mkristo fulani eti asije akahame kanisa. Utaona yule Mkristo kwa kuwa ni yule ambaye analeta michango kabisa yenye kuonekana. Sasa mtumishi ameogopa kumkaribia na kumwamakia, ni japo anamuona akiwa ndani ya matope. Ni bora mtu akuchukie, Lakini umemwambia ukweli. Ni afadhali kisu cha dokta mpasuaji chirurgien kinachoumiza kwa lengo ya kukuponya kuliko dawa za kuondoa maumivu kwa muda na zinakusukuma kwa kifo cha milele. Acha nirudilie tena msemo huu. Ni afadhali kisu cha dokta mpasuaji chirurgien kinachoumiza kwa lengo ya kukuponya kuliko dawa za kuondoa maumivu kwa muda na zinakusukuma kwa kifo cha milele. Na watu ambao wamekuwa au wanaishi ndani ya uovu fulani, watu ambao wamekuwa wanaishi ndani ya zambi, wanaita hiyo péché chéri, hawawezi kufurahia mafundisho ya ukweli. Ni watu ambao watakuchukia wanapokusikiliza na kuanza kutafutisha masababu za kukuangamiza ili waweze kukunyamazisha. Unaona, eh? Kuna watu ambao wamekuwa makanisani, tumewajua ya kuwa kabisa wamesimama vizuri, lakini wanaishi ndani ya zambi, wameishi ndani ya zambi. Na kuna wale ambao wameokipe maposition kabisa, position za juu sana, hawawezi wakafurahie mafundisho ya ukweli. Ni watu ambao ukisema ukweli, ukileta mafundisho ya ukweli, watakuchukia wanapokusikiliza na kuanza kutafutisha masababu ya kukuangamiza ili waweze kukunyamazisha. Utaona wanamleta, kwa mfano, wanamleta mchungaji mahali fulani. Kuna hile hikundi hidogo hidogo hile ya watu fulani wasiopenda ukweli, wanaanza vikao vya uovu na kuona namna gani wanaweza kuamhamisha yule mchungaji awatokee. Na wengine wachungaji wamepewa hata sumu na wamekufa. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa kile kipindi cha Yohane Mbatizaji, Mfalme Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake, na mafundisho ya Yohane ilimkwaza sana, kwa kuwa Yohane alikuwa ameamakia hali ile. Alimwambia mfalme, hali hii ambayo unafanya sio hali nzuri. Lakini kwa kuwa mfalme alikuwa yeye ndiye mwenye sinyatire, yeye ndiye mwenye neno la mwisho, yeye ndiye mwenye mamlaka, akapana agizo, akapana amri, akapana ordre wamufunge Yohane Mbatizaji. Mungu atuhurumie sana. Kuna watu ambao wamewakanyangia wengine kwa ajili ya mapozisio ambao wanaokipe. Mungu atuhurumie sana, watu wa Mungu. Mfalme akapana ordre wamufunge Yohane Mbatizaji. Basi mtumishi wa Mungu Yohane Mbatizaji alifungiwa, na kwa kuwa yule mke wa mfalme yule Herodia alikuwa anaweka kinyongo hicho ndani ya moyo wake, basi ilifika siku moja mfalme alipokuwa anasherekea sikukuu yake ya kuzaliwa, binti wa yule mama alipocheza vizuri, mfalme alikuwa amemwaidia ni kipi ambacho anakitaka, chochote kile atakipewa. Na binti alipoulizwa akakimbilia mama yake, na mama yake kwa kuwa alikuwa na hiyo konfli na kinyongo ndani mwake, akamwambia binti wake, ukaombe baba yako kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Wazazi tumeingiza watoto wetu kwenye makofli ambazo hata wao wenyewe hawajui zilianzia wapi na zikaishia wapi. Mungu atuhurumie sana. Yohane mtumishi wa Mungu akakatwa kichwa kwa Kuwa alikuwa amesema kweli na alikuwa amekataza mfalme Herode hali mbaya ambayo ilikuwa yenye kumchukiza Mungu. Munaona combien de fois ili ufalme wa Mungu ufike mahali, kuna watu waliteseka, kuna watu wengine hata walipoteza uzima, kulikuwa watu ambao wamepoteza maisha ili ufalme wa Mungu upate kutufikia. Ufalme wa Mungu umekuwa unashambuliwa vikali sana tangu zamani hadi sasa. Sasa mahali hapa tulianza soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 34 na ule mpaka ule wa 39, inatuonesha kwamba kuna watu walipomgeukia Yesu na kumfuata, jamaa zao ambao walikuwa hawajampokea Yesu wakaanza kuwainukia sasa. Ndio maana unaona hapa wanaandika mtoto hawatasikilizana na baba yake. Mtoto asiyeamini haezi kusikilizana na baba yake aliyeamini. Binti asiyeamini haezi kusikilizana na mama yake aliyeamini. Kwa nini? Kwa kuwa hakuwezi kuwa tena uhusiano kati ya giza na nuru. Mkazana asiyeamini atakorogana tu na mama mkwe. Mkwe asiyemjua Yesu atakorogana na baba mkwe ambaye yeye amemwamini Yesu. Yesu anataka tumpende yeye kwanza. Au unamchagua Yesu, au utachagua vyenye jamaa yako inataka. Au utampenda Yesu, au utapenda vyenye jamaa yako inataka. Haiombe niweze kuruhusu ni permettre ndugu ama dada ama mama ama baba katika jamaa yangu wanizuie mimi kufuata Yesu na roho moja. Lazima Yesu Kristo aheshimiwe kupita watu wote katika jamaa. Ni sherti tuishi kwa yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, mpendwa wangu, acha nikukumbushe kitu hiki. Mungu ni mkali katika ufalme wake. Mungu ni mkali katika ufalme wake. Ukitaka kumfuata Mungu, ni sherti kushika maagizo zake. Jifunze discipline, jifunze kujikatalia, usijilese faire, usijilese emporter par n'importe quel vent. Usijilese emporter par n'importe qui. Nina ushuhuda moja. Siku moja nilikuwa kwenye sherehe ya harusi hapa mjini. Basi tulipoingia hapo kwenye ile sala, tulikutana wameshapanga vinywaji kwenye mameza, yaani vinywaji aina yote ya vinywaji ambavyo tunavijua kwenye maduka. Basi tulikuwa tunaikala na dada moja iko anakunya kasoda kafanta kake pale. Dada alipoona vinywaji vinanyesha kama mvula, yani vilikuwa vinashuka, maana wanaleta au yamaliza, wameshakuletea kingine, au yamaliza. Dada alipoona hali hiyo ya vinywaji kunyesha, akachanganikiwa. Nikamuona tu dada amesimama na simama, akaripuka akasema, "Hey, na njo nini? Bwane, dada yangu njo alilunga. Niko najitesea nini? Jamani, mi nikashangaa. Nikaona dada ameweka soda pembeni, ameanza sasa, muniletee hii, ameanza sasa hizo vileo hivyo vya kalikali, anaita, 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 wanamuletea. Nikamshangaa, nikamwishiwa sana ule dada kuona gisi vinywaji tu vimemchanganya. Watu ni wengi ambao tuliwaona wanamfuata Yesu. Hey. Lakini Walipopata msaada, finasma ilipotoka Ujerumani, finasma ilipotoka Amerika, finasma ilipotoka Erope, walichanganikiwa na kumwacha Yesu. Mpendwa wangu, mambo ya dunia, mali ya dunia isitulete kumwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye ukali. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Tunaposema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, hapa hatuseme hizo nguvu za wale hawa wa vijana wa muji kabisa ambao tunawaona wanatore, wanakamata machuma za uzito mkubwa na wanaziweka juu, wanashusha, wanabeba juu, wanashusha. Hatuseme ni wale wenye nguvu wa namna hiyo. Hatuseme ni wale wenye nguvu zile za kimwili, hapana. Hatuseme wale, ila ni nguvu za rohoni. Mungu atusaidie sana mpendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuweze kumwamini Mungu, na tutakapomwamini Mungu naye atatupatia nguvu zake. Haleluya! Tumwamini Mungu ili tupate nguvu zake. Wachawi wanapoenda kufanya mambo yao wanaamini hivyo vitu vyao sana sana. Lakini na sisi wana wa Mungu tunapomwamini Mungu tunapata nguvu kutoka kwake. Haleluya! Na hizi nguvu zinapatikana kwa njia ya kuomba. Zile nguvu zinapatikana kwa njia ya kusoma neno la Mungu. Kuna watu kabisa ni washampion, ni wazuri sana kwa kusoma vitabu. Yeye kabisa naweza akamalize hata kitabu kia 400 page kwa siku mbili ama tatu tu, ameshamaliza 400 page. Lakini tumeitwa kusoma neno la Mungu ili tupate nguvu kutoka kwake. Hizi nguvu za Mungu tutazipata kwa njia ya upendo. Hizi nguvu za Mungu tutazipata kwa njia ya kukesha. Hizi nguvu za Mungu tutazipata kwa njia ya kutoa sadaka. Mpendwa wangu, ukwe unajua ya kuwa hakuna ufalme wowote, hakuna madhabahu yeyote bila sadaka. Ninamwamini Mungu atatupa siku ya kuweza kuongelea hiki kitu. Nguvu za Mungu tunazipata wakati tunapomtolea Mungu sadaka. Hizi nguvu za Mungu tunazipata kwa njia ya kuishi utakatifu. Ni sherti tuishi utakatifu katika maisha yetu. Mahusiano yetu na Mungu yawe mahusiano mazuri. Tuchunge ile utakatifu. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Tunganganie msalaba wa Yesu. Tunganganie maombi bila kuacha. Tunganganie wokovu bila kurudi nyuma au bila kuanguka anguka. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini anaanguka leo, anaanguka kesho, anaanguka. Yaani tunganganie wokovu. Tunganganie Yesu Kristo bila kujali kitu chochote. Haleluya. Asante kwa Yesu ambaye ni yeye ndiye aliweza kutuandalia ujumbe huu. Barikiwe sana mpendwa wangu, na acha nikukumbushe tena kichwa cha somo kwa kuwa tumefikia mwisho, na kichwa cha somo kinasema hivi: ufalme wa Mungu unavumilia ukali, na watu wakali wanaukamata kwa nguvu. Na Mungu abariki neno lake kwangu na kwako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tenda mema.
Tunafika kwa wakati mzuri wa kuweza tena kujadiliana. Unaweza pia ukatupartaje baraka ambayo umeipata, pia kutuandikia SMS, pia kutuambia hitaji lako ambalo unalihitaji. Ni muda wa kuweza kutuita ama kutuandikia tuweze kupartaje pamoja baraka ambazo tumezipata ndani ya somo. Karibu sana. Asante. Kuna ujumbe hapa. Kuna ujumbe ambao tumepata kutoka kwa dada Daeme. Daeme anaandika, jambo dada Adeline, mie ni Daeme Paturunga, salamu zangu zikufikie. Mpendwa Daeme, hiki ni kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Mtangazaji ni Mama Neema Lezin, sio dada Adeline. Ubarikiwe kwa kuendelea kutufuata. Mungu akubariki.
Ukuta wa Yeriko ulivyokuwa jaribu mbele ya wana wa Israeli, kizuizo wasiingie Kanaani, ukabomolewa kwa kelele za shangwe tu. Hata mimi nisihofu yale mambo yanayonisumbua kwa muda mrefu sana, atayamaliza kwa neno moja. Akili yangu ifikapo mwisho, giza linapofunika macho yangu, oh, nisihofu, nisilie, ataweka mwanga, atafanya njia Yesu mahali pasipo na njia. Hey. Unatengeneza njia mahali pasipo na njia, unatoa maji katika jangwa, unafanya njia Yesu mahali pasipo na njia,
Asante, asante ndugu Arerimana Idefose pale Rwanda, kutoka Rwanda. Asante, unaandika ya kuwa unataka na kumwomba Mungu akufungulie milango ya baraka, Mungu akushindanie, akupiganie na mkazi yako. Asante, asante, asante ndugu.
Uwezo wako ni mkuu sana.
Asante, asante. Leo ni siku tutawaombea tena wafinaliste wetu ambao wanajiandaa kwa mtihani examen d'etat. Tutaweza kuwaombea wafinaliste wote ndani ya muji na wale ambao wako nje ya muji, wale ambao wanatufuatilia kwenye redio, wafinaliste wote karibu sana, na tutaweza kuwaombea ili Mungu aweze kuwasaidia kwa kuwa mtihani inaanza Jumatatu ambayo inakuja. Asante sana. Asante, asante mpendwa wangu. Basi na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ni mbele zako kwa jioni ya leo, tunakushukuru Kwa neema hii na upendo ambao umeweza tena kutuonesha sisi wana wako. Tumeanza mwezi wa tano ni kwa neema. Sio kwamba sisi ni wazuri, lakini ni neema yako imetutosheleza. Tangu tumeanza mwaka tulianza wengi, lakini wengi tena ni wale ambao wametoweka. Tunakubariki Kristo kwa ajili ya neema yako na upendo wako kwetu. Usifiwe Masia. Tunaachilia damu yako Kristo ikanene mema kwenye malango haya ya mwezi wa tano. Kristo Yesu, endelea kuchunga walio wako, endelea kutuchunga, endelea kutufunika kwa damu yako Kristo. Damu yako ikatufunike na kutunenea mema katika jina la Yesu Kristo. Mwezi mzima Kristo, baraka zako Kristo ziandamane na kila mmoja ambaye anasikiliza sauti hii katika jina la Yesu Kristo. Vilivyofungwa Kristo vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Asante tena Kristo kwa ajili ya neno lako ambalo linakuja kutuambia ya kuwa katika siku zile za Yohane hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wakali wenye nguvu. Tunakuomba utusaidie, utusaidie Masia, kwa kuwa bila wewe hatuwezi kufika mahali. Utusaidie Kristo, utushike kwa mkono wako Kristo, mkono wako wa nguvu. Tusijilese emporter par n'importe quel vent, tusijilese emporter par n'importe qui, lakini Kristo tuweze kungangania wokovu, tuweze kuongangania msalaba wako, msalaba wa ushindi. Utusaidie Kristo, tuweze kuuteka ufalme wako kwa nguvu, kwa nguvu Kristo, na tusiweze kuangusha hata siku moja. Tusaidie Masia, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Ninamuleta ndugu Christian kutoka pale Kajed, ambaye anasema mambo yake yote ya kazi hakuna kile ambacho kinaendeka, vitu haviendi. Katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea neema yako Kristo, ninamwombea rehema zako Kristo, ninamwombea huruma zako Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, umusaidie Kristo. Ninaomba toba kwa ajili ya chochote kile kilichosababisha ukame ukiwa kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba toba Kristo. Kristo Yesu, ninaomba toba kwa chochote ambacho kiliacha anaingia ndani ya hali hii. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja roho ya ukiwa kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu zile roho za nzige, zile ambazo zimekula mafanikio yake, zile ambazo zimekula mazao yake. Ninavunja roho za madumadu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu yako Yesu Kristo umusaidie mtumishi wako Kristo, ukambariki, fungua kazi zake, fungua njia zake, fungua shamba zake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Ninamleta ndugu Harerimana Ildefonse kutoka pale Rwanda katika jina la Yesu Kristo. Anakuhitaji Yesu, anaomba umfungulie milango ya baraka, umupiganie na kumshindania katika jina la Yesu Kristo. Umpiganie ndani ya kazi yake Kristo, umpiganie vita yeyote ile anayoipitia, anayoijua na asiyoijua. Umpiganie Masia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Ninamleta Mama Shukrani Kahindo, Yeye ambaye anapanga pale kunako hospitali Sebeka, katika jina la Yesu muguse Yesu, umuguse mtumishi wako apate uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako Kristo, mama huyu apate kupona katika jina la Yesu Kristo. Kuna pia mama mwingine anaitwa Josephine Msambaani, yeye iko nyumbani, umuguse Masia, umuguse Yesu, uponyaji wako Kristo umulokalize mahali ambapo iko. Damu yako Kristo ikamuneneye mema, damu yako Kristo ikamuneneye mema, damu yako Kristo ikamuguse kwenye viungo vyote ambavyo viko na maumivu katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Tunawaleta wa journaliste wote wanaotumika kwenye redio hii, Radio Sauti ya Injili, katika jina lako Yesu Kristo, uwabariki, uwabariki Yesu, uwatie nguvu, uwape na hamu ya kukutafuta siku kwa siku katika jina la Yesu Kristo. Uwape hamu ya kukupenda na kukukaribia siku kwa siku. Wafanye kazi hii ndani ya upendo, wafanye kazi hii ndani ya huruma ya taifa lako Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Namuleta mkurugenzi wa sasa Gedeon Mwindo, namleta mkurugenzi wa zamani Ezra Kasereka, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, uwape hekima ya kimungu wanapoongoza, uwape hekima ya kimungu, uwasaidie Kristo, uwape maoni, wafikirie mambo ya juu, wafikirie mambo yanayofaa kwa ajili ya kituo hiki, kwa jina la Yesu Kristo utawasaidia, usiwaache kamwe Kristo. Ninawaombea akili, ujuzi, ninawaombea hekima kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, kuna watu wengi ambao wanatufata lakini hawana vocha kwenye simu, wengine hawana mega, lakini unawajua kila mmoja mmoja Kristo. Neema yako ikamfikie muda huu, akakutanane na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Wanaoumwa Kristo Yesu waponye kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanapitia muda mgumu katika jina la Yesu Kristo, wewe uwe mfariji, uwe mfariji wa kila mmoja Yesu. Wale ambao wanaomboleza wako chini, Kristo Yesu mufariji, uwafariji, uwafariji Kristo na kuwapa tena matumaini kwako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanapitia hali ya ukiwa ndani ya kazi zao, Kristo Yesu unawaona na unawajua. Fufua vilivyokufa, fufua vilivyokufa katika jina la Yesu Kristo. Rejesha vilivyoibiwa Kristo, rejesha vilivyoibiwa katika jina la Yesu Kristo. Rejeshea wana wako, uturejeshee katika jina la Yesu Kristo. Upendo iliyoibiwa Kristo uturejeshee katika jina la Yesu Kristo. Mali yaliyoibiwa Kristo uturejeshee katika jina la Yesu Kristo. Nyumba zetu zilizoibiwa uturejeshee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, uturejeshee vilivyoibwa, vilivyoliwa na nzige ukaturejeshee katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu anayefuata sauti hii Kristo kupitia redio Sauti ya Injili akutanane na muujiza wake siku ya leo, akutanane na muujiza wake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Kristo kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Kristo kwa kuwa utatuhudumia. Asante Kristo kwa kuwa utatuponya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utuone Kristo, tendea wana wako ishara, ututendee ishara katika jina la Yesu Kristo. Jengea wana wako ushuhuda, utujengee ushuhuda, tukutangaze Kristo, tutangaze matendo makuu ambayo umeweza kuyafanya katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, masantre zote ambao watoto wetu watafanyizia examen d'etat, Kristo Yesu, ninapeleka damu yako Kule katika jina la Yesu Kristo. Santre zote zitakaswe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Kristo. Ile hewa ya mwovu shetani ambayo alikuwa ameleta tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ile hewa mbaya ya mtoto alitoka amejifunza, anapofika ndani ya shule, ndani ya masomo, anasahau kila kitu ambacho alijifunza. Ninaiharibu, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Natanguliza malaika watakatifu huko kwenye masantre katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikatakase akili za watoto hawa, damu yako ikafungue akili za wafinaliste wote katika jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu, tunawaombea akili kila mtu ambaye alijifunza, kusiwa hata kimoja ambacho amekisahau atakapofika mbele ya papie ya examen, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu kwa kuwa unatusikiliza. Asante Kristo kwa kuwa utatenda. Tunakushukuru kwa kuwa Yesu unaendelea kutusikiliza. Asante Kristo kwa kuwa unatusikiliza. Asante Kristo kwa kuwa utatenda na zaidi ya ile ambayo tumeyaomba kwako. Tunakushukuru, tunaomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante, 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 asante mpendwa wangu. Tunapoomba nitakuomba umwamini ya kuwa chochote ambacho tumekiombea tayari Bwana wetu Yesu ameshakifanya. Uwe na imani. Asante kwa kuwa siku zijazo ni siku ambazo Bwana anatujengea ushuhuda, tutamshuhudia. Asante kwa nyinyi nyote ambao mnaendelea kutufata. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi sote. Amen.
Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
Asante, asante mpendwa msikilizaji wangu, tunakungojea na kwa siku zijazo, ikiwa Mungu atakuwa amekufanyizia jambo fulani tulipokuwa tunamuomba, usikose kutujulisha ili tuweze kumtukuza Mungu pamoja. Asante. Basi tunakaribia mwisho wa kipindi chetu cha Sauti ya Uponyaji, kipindi ambacho Mungu amejichagulia kwa kuhudumia taifa lake. Mtangazaji wa kipindi hiki ni mimi Mama Neema Lezin. Basi ninawatakia baraka za Bwana kwa muda huu wa mwezi mzima wa tano, mwezi wa tano. Ninawatakia baraka za Bwana ziandamane na kila mmoja wetu. Tukutanane tena kwa siku ya Jumamosi ijayo kwa saa kama na hii. Kipindi kinaanza saa 10 mpaka saa 11. Tukutanane tena Jumamosi ijayo na Mungu atubariki. Amina.